Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuleta madaktari mabingwa wa kutoa huduma za matibabu kwa wananchi wa wilaya ya Bunda. Wananchi wa wilaya ya Bunda wamefurahia huduma hii kwa muda wa siku 3 hadi 4 ambazo wamefanya kazi katika wilaya yetu ya Bunda. Wamehudumia wananchi zaidi ya 670. Huduma hii kwa kweli inahitajika na wananchi wamefurahia sana. Na pia ujio wa madaktari bingwa umetusaidia sana sisi kama wilaya kutumia baadhi ya vifaa ambavyo vilikuwa havitumiki kwa sababu tulikuwa hatuna wataalamu. Na pia wametusaidia sana kufundisha baadhi ya madaktari wetu katika siku hizi namna ya kutumia baadhi ya vifaa. Na mimi nimeichukua jambo hili kama challenge, ambapo sisi katika wilaya tutapanga mafunzo ili angalau vifaa ambavyo vimekwishaletwa viweze kutumika kuwahudumia wananchi. Mimi nitoe pia wito kwa halmashauri zetu ziendelee kubaini upungufu wa aina ya mahitaji yanayohitajika hasa ya magonjwa ambayo mwanzoni yalikuwa hayawezi kutibika hapa. Lazima mwananchi aweze kwenda Mwanza, kwenda kwenye rufaa hospitali ya Bugando. Lakini kutokana na huduma hii imesaidia sana kuboresha ule upatikani wa huduma bora kwa wananchi wa wilaya ya Bunda.
Katika timu ambayo tumekuja tuko madaktari bingwa watano, daktari bingwa wa magonjwa ya uzazi, daktari bingwa wa magonjwa ya upasuaji, daktari bingwa wa magonjwa ya ndani, daktari bingwa wa watoto. Kwa hiyo tunashauri wananchi wawe na mwamko wa kuweza kupata matibabu katika wilaya zetu, katika hospitali zetu na hivyo vituo vyetu ambavyo tumepitia, kwa sababu tayari tumeshaacha wataalamu ambao wanaweza kuendelea kutoa huduma katika hizo sehemu ambazo tumezitaja.
Mimi nashukuru serikali kutuletea madaktari bingwa ili kusudi tumekuja kuonana nao. Kama mimi kwa kweli nilikuwa na shida ya mwili wangu, nimeshasumbuka. Kwa hiyo nimeweza kumuelezea, kwa vile sijapata majibu, lakini amenielewa ugonjwa wangu.
Mimi nampongeza tu kwa huduma aliyotuletea. Tumehudumiwa, tunaendelea kutumia dawa. Tunachokiombea sana Mungu atupe mafanikio tuweze kupona.